Ni kiwanda cha kubaini na kuibua vipaji vya michezo na taaluma hapa nchini. Hivyo kila mmoja wetu hana budi kuheshimu taratibu na maelekezo yaliyopo ili kuleta tija na thamani ya mashindano haya. Hii ni kwa UMITASHUMTA na UMISETA. Wanafunzi, na mimi niwapongeze kwa jinsi ambavyo mmepata fursa ya kushiriki katika michezo hii. Ninajua kila halmashauri ina watoto chungu nzima, lakini nyie mmepata fursa. Yawezekana fursa hii imetokana na jitihada zenu. Mimi niwapongeze kwamba mmepata fursa hii, lakini hii fursa ni ya kuonyesha kipaji na kipawa ambacho Mungu amekuumba nacho. Mungu wetu ametuumba na vipawa mbalimbali, vipaji mbalimbali. Sasa hii ni fursa ya kuonyesha kipaji chako, na hii UMITASHUMTA sijui na UMISETA ilivyoanzishwa ni kwa ajili hiyo. Tukiwa hatufanyi michezo kwa juhudi na kwa kutumia akili na maarifa na ubunifu, vipaji hatuwezi kuviona. Hata hivyo vipaji tunavyovisikia huko, nasikia wakati wote wanamsema sijui Chama sijui nani, alianzia huku shuleni, na ndio maana ninaona kuna mshabiki wa Chama pale anapiga makofi, lakini wote wenye vipaji walianzia huku shuleni. Kwa hiyo ndugu wana michezo, michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA ni mashindano yaliyoanzishwa na serikali kwa lengo la kukuza taaluma, pia kuibua vipaji vya michezo kwa wanafunzi wawapo shuleni. Michezo hii kwa mwaka 2024 inaongozwa na kauli mbiu inayosema miaka 50 ya UMITASHUMTA, tunajivunia mafanikio katika sekta ya elimu, michezo na sanaa. Hima Mtanzania, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Kauli mbiu hii imebeba maudhui ya msingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nawasikiliza watoto hapo walioimba kwaya, waliocheza ngoma na yule wa kizazi kipya, wote niwapongeze kwamba wameweza kukapcha hii kauli mbiu. Lakini wale wa kuimba, ninaomba pamoja na kwamba wanaipongeza Singida, inawezekana hii kauli mbiu ikaoanishwa na kuipongeza na kutambulisha Singida. Manake hii kauli mbiu ina mambo mengi. Kuna mafanikio katika sekta ya elimu chungu nzima. Yawezekana mafanikio haya katika sekta ya elimu tukazitaja hata yale mabilioni ya pesa yaliyoletwa mkoani kwetu katika kuimarisha sekta ya nini? Ya elimu. Manake hata sisi mafanikio tusiyasemee tu mafanikio. Kila mkoa unapokwenda pale una customize hayo mafanikio, ina customize kauli mbiu. Mafanikio katika sekta ya elimu kwa mkoa wetu tumefanikiwa vipi? Kuna mabilioni ya pesa ya majengo, kuna waajiriwa walimu wapya tumeajiri, kuna vifaa mbalimbali vimeletwa, kuna maabara mbalimbali zimekamilishwa. Yaani hii kauli mbiu tukiisemea tunakwenda na vile viunganishi vyake katika mkoa wetu, tumefanikiwa kitu gani? Hivyo ndivyo ambavyo tutaonekana tumeelewa kauli mbiu na tumeitafsiri kauli mbiu kupitia mkoa wetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi niwatake wakufunzi wa hawa watoto tuchambue kauli mbiu. Tukishaisema kauli mbiu yote ikaeleweka, tunaanza sasa mafanikio katika sekta ya elimu, unachambua mafanikio sijui katika nini, unachambua na hata mafanikio miaka 50 ya UMITASHUMTA, sisi mkoa wetu umenufaika vipi? Unaeleza pale kidogo, angalau inaeleweka. Lakini katika chaguzi pia tunahamasisha akina mama, akina baba washiriki katika chaguzi hizi, na hasa akina mama, na hasa tukizingatia kwa mkoa wetu wa Singida, wakina mama kwenye serikali za mitaa katika vijiji vyote, nadhani vijiji vinne tu, sijui vingapi, yani sisi tuko vibaya sana kwenye genda. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo mnasema mmejipangaje katika kuhakikisha ushiriki. Yote ile ungejua katika mashindano haya.
Si swala tu la kuonyesha sauti nzuri, pamoja na jumbe zilivyofanyiwa ubunifu nako inaenda kuwaletea nini? Ushindi. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo ndio maana ninasema tutakuwa sambamba. Tukishachagua wale wanaobaki, nitakuwa nakuja nakagua, ninaimbiwa, ninatoa maelekezo, ninatoa mawazo yangu mpaka utafikia ule wimbo ambao unaweza kuwakilisha mkoa huko Tabora. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa pesa nyingi katika kuboresha miundombinu ya elimu, na sisi sote hapa ni mashahidi kutoka katika halmashauri mbalimbali za mkoa wetu, iwe ni shule ya msingi au sekondari, lakini vile vile shule maalum hazikusahaulika na zenyewe pia zimeguswa. Lakini si vivyo tu, katika masuala ya elimu ya awali, kwa mara ya kwanza tunaona madarasa mahususi kwa ajili ya elimu ya awali. Yote hayo ni mafanikio makubwa ambayo hayakufanyika kipindi kilichopita. Ni lazima tuyapambanue yote. Aidha, niwapongeze Chama cha Mpira wa Miguu mkoa kwa kushirikiana na TFF kwa kugawa mipira shule za msingi kupitia mradi wa F4S, Football for Schools. Naomba tuwapigie makofi. Hii imeongeza chachu ya kuibua vipaji, ina maana imeongeza zana actually za kufanyia michezo, na kupitia ongezeko hilo la zana za michezo tumekwenda kuona watu wanapocheza kandanda, watu wanapoweza kuibua vipaji vingi kwenye mashindano haya. Kipekee sana ni wapongeze wenye viti wa kamati za mashindano haya ngazi za halmashauri kwa usimamizi wa hali ya juu na usimamizi wa mali ambayo zinahusika na mashindano haya, ikiwa ni kutekeleza lengo hili la serikali kwa kusimamia na kuendesha mashindano haya kuanzia ngazi za shule, halmashauri na sasa hadi mkoani, na tutaweza kuelekea kwenye mashindano. Mashindano haya tumeshaambiwa kwamba yana malengo gani. Mratibu wa michezo mkoa ameshatuambia na mimi nimekuwa nikitajataja hapa, lakini mashindano haya yanawezesha kufahamiana, kufurahi kwa pamoja. Wito wangu ni kwa sisi wana michezo wote, twende tukazingatie nidhamu na maelekezo ya makocha wetu na wakufunzi wetu ili tuzidi kuwa hodari, kwani michezo bila nidhamu huwa ni fujo. Nimefahamishwa kuwa miongoni mwetu kuna ambao tutaweza kuchaguliwa twende tukawakilishe mkoa wetu kwenye mashindano ngazi ya taifa mkoani Tabora. Sasa hapa ndipo panapokuja swala la msingi. Kwa nini tumeita mgeni rasmi mahali hapo? Ni katika kusisitiza mambo haya. Kule mkoani Tabora tunakwenda kushindana na tunakwenda kuwakilisha mkoa wetu. Afisa elimu mkoa amesema hapo, twende tukapeperushe bendera ya mkoa wetu vizuri. Sasa mimi nasema hivi, mkoa wa Singida ni mkoa uliobarikiwa vipaji vingi. Mkoa wa Singida ni mkoa ambao kwa sasa hatusemi una njaa. Mkoa una chakula cha kutosha, una watu mahiri na una watoto wajanja. Mimi nimeshakaa kwenye mikoa mingi na mingine, lakini nikilinganisha watoto wa ile mikoa mingine na huu, ninaona watoto wa Singida ni watoto wajanja na ni watoto wanaojielewa. Sisemi hivyo kwa sababu ni watoto wa mkoa wangu, la hasha. Sasa ninaanza kuwaelekeza kama kiongozi wenu, nyie kwa neema ya Mungu ni watoto wajanja. Sasa watoto wajanja maana yake nini? Watoto wajanja maana yake ni watoto wasiokubali kushindwa. Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani, lakini hiyo sentensi iwe likizo mpaka twende mashindano Tabora, tukirudi ndo tuongee hiyo sentensi. Tusiambiane hiyo sentensi kwamba asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo mimi na kwa kweli sisi Tunakwenda kule kukubali kushindwa, kwa sababu asiyekubali, la hasha, hiyo sentence tunaikataa.